Kama hua linavyochanua kwa upendo na utaratibu, basi nalo penzi huchanua vivyo hivyo moyoni mwako mara tu unapompenda mwenzako. Hua hili la Red Roses lina historia ndefu tangu enzi hizo zamani nchini Roma, ambapo lilitumika kupeana kama zawadi kwa wapendanao ama wanaofunga ndoa. Ua hili liliashiria jinsi gani mnavyopendana, jinsi gani mwenzako anavyokupenda, jinsi gani mwenzi wako anavyokuthamini. Na liliashiria mapenzi ya milele, yani penzi lisilo na mwisho na penzi lisilobadilika. Basi huwa hili lilitumika hadi ilipofika mwanzo wa Valentine's Day. Valentine's Day ni siku ambayo wapendanao husherehekea, wakubwa kwa wadogo. Hii siku imehusishwa sana na mapenzi, lakini mwanzo wa siku hii hauna uhusiano sana na mapenzi ya kuchumbiana. Hapa namaanisha romance. Hebu tuzame ndani zaidi na tuelewe ilikuwaje siku hii ikawa ya wapendanao. Kila unapoiona rangi nyekundu, iwe ni kwenye maua au ni kwenye nguo, hususan wakati huu wa mwezi wa pili, basi ni ishara tosha ya Valentine's Day inakaribia, mwezi wa mapenzi. Historia fupi ya Valentine's Day hii hapa. Siku hii Februari 14 ilipewa jina la Mtakatifu Valentine. Alikuwa Mkatoliki na alikuwa akiishi nchini Roma karne ya 3 kabla ya kuja kwa Yesu Kristo. Siku hii ina mizizi ya pande mbili. Upande wa kwanza ni wa Kikristo na upande wa pili ni wa tamaduni za Kiroma. Zipo stori nyingi kumuhusu Mtakatifu Valentine ambazo zimebadilika kila kukicha hadi kufikia ilipo sasa. Waroma walikuwa na tamaduni ya kuwa na sherehe ambayo waliita Lupercalia kuanzia Februari 13 hadi Februari 15. Hii ilikuwa ni sherehe ambayo ilifanywa na pagans. Ilihusisha kuwachinja mbuzi pamoja na mbwa ili kuwatoa kafara. Ngozi ya mbwa hao pamoja na mbuzi ilitumika kuwachapa wanawake au mabinti, kukiwa na imani kwamba kuwachapa wanawake na ngozi iliwafanya wawe more fertile. Sherehe hii ilipofika, ilikuwa ikifanyika, kulikuwa na kuunganishwa kwa wanawake na wanaume ili wafanye mapenzi, hata mara nyingine kupelekea kuwa na ndoa. Lupercalia iliisha ilipofika karne ya 5, na wakati huo ndo ikawa inaingia Valentine's Day. Valentine's Day ilianzishwa na aliyekuwa Pope wakati huo, Pope Gelasius. Na hii ikawa ni moja sababu kuu ya Valentine's Day kuhusishwa na mapenzi, yaani romance, vile vile mwanzo wa mapenzi. Mtakatifu Valentine ambaye ilifika akawa padri, iliaminika kuwa aliwasaidia waliokuwa wachumba kufunga ndoa, jambo ambalo lilikuwa ni kinyume na mfalme wa enzi hizo, Claudius wa pili. Mfalme Claudius wa pili alichukiwa na watu sana wakati huo, enzi za uongozi wake.
Ikawa ni vigumu yeye kupata wanaume wa kujiunga na jeshi lake. Hii ikawa sababu kuu ya mfalme kukataa wanaume kuoa, akiwa na imani kuwa mwanaume ambaye hajaoa huwa mwanajeshi mtiifu na dedicated. Upande mwingine, Mtakatifu Valentine aliupinga na kukataa mtazamo wa mfalme. Hivyo basi akaendelea kufadhili na kuunganisha ndoa. Jambo hilo lilimkera mfalme na kuamua kumkata kichwa Valentine. Kabla hajakata kichwa, alipelekwa gerezani ambapo aliendeleza upendo kwa wafungwa wenzake. Valentine inaaminika alimpenda binti aliyekuwa akijulikana kama Julia. Julia alikuwa ni binti wa kiongozi wa gereza alilokuwa amefungwa Valentine. Julia vile vile alikuwa ni kipofu. Pia inaaminika kuwa Valentine alimwombea Julia akawa na uwezo wa kuona. Valentine alipokuwa bado yupo gerezani, aliandika barua ya mapenzi ili amtumie Julia, akiwa na imani wakati huu Julia ataisoma kwa macho yake mwenyewe. Barua hiyo ilitiwa saini na kuandikwa "From your Valentine." Basi hii ikawa ndio Valentine kadi ya kwanza. Baada ya hapo ndipo akauawa Valentine Februari 14 mwaka 270 baada ya kifo cha Yesu Kristo. Miaka 200 baadaye, Februari 14 ikaidhinishwa kuwa Valentine's Day. Wakati huu nchi ya Roma ilikuwa imekubali Ukristo na kanisa la Katoliki likawa na lengo la kumaliza upagani. Na hiyo ndio story fupi ya Valentine's Day. Ni zaidi ya miaka 2000 tangu ilipoanzishwa siku ya Valentine's Day ili kusherehekea na kuenjoy kati ya wapendanao. Siku hii vilevile ilipoanzishwa na Pope Gelasius ilikuwa ni moja ya ishara ya kumheshimisha aliyekuwa mwanzilishi wa kuandika kadi za Valentine na aliyekuwa alionyesha upendo kwa watu ambaye alikuwa ni Padri Valentine. Basi siku hii inasherehekewa kila mwaka Februari 14 duniani kote. Ni siku ambayo wapendanao huonyeshana mapenzi na jinsi gani wanavyopendana, wanavyodhaminiana na jinsi gani wanavyokubaliana wao wenyewe. Iwapo unajiuliza maswali, siku ya Valentine ilitoka wapi na ni kwa nini ikaitwa Valentine's Day, natumai basi kwa kutazama klipu hii na video hii imekusaidia sana kuwa na uelewa huo, Valentine's Day ilianzia wapi na chanzo, mwanzo na maendelezo yake hadi wakati huu. Ilifikafikaje tukavaa nguo nyekundu, ilifikaje umpe mpenzi wako huwa jekundu, na ilifikaje wakati huu iwe ni siku ya kuonyeshana mapenzi kati yenu wawili, au iwe ni siku ya kwenda kufanya out ya maana, au ni siku ya kwenda kula dina nje sehemu fulani. Basi nadhani majibu yote umeyapata katika video hii. Kwa mengi zaidi usibanduke hapa, tuko katika Simulizi za Kaya.